Na tunashangaa watoto wetu kama watatupwa nje, kuletwe mtu wa kando. Na hivyo visa tumeviona tangu pale mwanzo kabla haijakuwa manispaa mpaka sasa. Watoto wetu wanarandaranda, hawaandikwi kazi, kazi za kufagia ziko, kazi za ofisini ziko, lakini hakuna mpaka sasa hii. Hivi imekuwa manispaa ndio wanatuletea hayo hayo mambo yale yale yaliyokuweko. Hatuwezi kubali. Sisi, mimi kama mzazi siwezi kubali. Ningeomba hii manispaa ikiwa achaguliwe mtoto wa hapa hapa asimamie. Huyo ndiye atakayejua hawa watoto wetu watafanya kazi vipi ama watachaguliwa vipi wafanye hizi kazi. Tunao watoto ambao wamebaki manyumbani, wana makaratasi yao na wasomi, lakini hakuna hata mmoja anayefanya kazi hapa manispaa. Takataka zimezidi hapa, hata hatujui hizo takataka zimekuwa pale kwa nini. Na manispaa sahihi ni mpango wakuu wa manispaa iwe imepanda juu hii Mariakani. Tunashukuru vile ilivyopanda juu, lakini gavana, mimi ninaililia ni gavana, atusikie kilio chetu. Na hiki kilio chetu akikisikia, akituletea mtu wetu wa hapa Mariakani, tutamwambia Mungu asante. Lakini kwa sahihi kama hatafanya hivyo, tutaenda mbele na bado tutatembea.
Kitisha sana kuona baada ya tumehangaika kuzunguka vijiji mbalimbali ili mwana Mariakani aweze kufaidika na hii manispaa, ili vijana waweze kufaidika na hii manispaa, lakini maajabu meneja anatoka kwingine.
Kama kijana ama youth, inauma sana ukisikia mwenzako anasema kuwa nafasi za kazi mnazoongelea zilichukuliwa kitambo. Alafu mkichukua kama mchakato huu ukawa ni kama unachukua ni kama kupuuza, alafu muje mpate yale matamshi yaliyoongelewa pale katika kikundi fulani yanakuwa ni ya kweli. Inatatiza sana. Inamaanisha kuna baadhi ya watu wawili wanakaa ndani ya chumba wakiamua, yani ni kama ni karata, hii itaenda kwa fulani, hii itaenda kwa fulani. Kwani siasa tuliweka wale viongozi pale wafanye mambo kama yale. Ukipigiwa kura kama kiongozi umechaguliwa uwakilishe umma. Viongozi tunawaita hata kwa mkutano wanakosa kuja, wanakataa. Kwa nini? Hawataki kusikiza wananchi. Wao wanataka kuamua vile wanavyofikiria kulingana na mawazo yao.
Mchakato huu wa uteuzi haujahusisha washikadau wa Mariakani, ila baadhi ya viongozi tu ambao wanaangazia matumbo yao. Hakuna ushirika wa umma ambao umeonekana ukifanyika baada ya kupewa manispaa hii.